Okay.
Yaani tunampiga goli 3 Zanzibar.
Ndio.
Sauzi tunaenda na magodoro.
Wakana, tuzungumzie hiki ambacho amekizungumza kwa maana Shaban Mandala. Simba amesema, shabiki huyo wa Simba amesema kwa maana wanahitaji kushinda hapa mabao 3 alafu waende kule South kwenda kuzuia, kimaanisha hivyo. Kocha wa Simba Fadlu Davids, sikumbuki kama kuna mechi ambayo aliwahi kupaki basi tangu amekuja katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah, sio falsafa ya Simba kupaki basi. By the way, sio tu kocha Fadlu, bali tangu makocha wote ambao wamepita Simba katika hichi kipindi ambacho Simba imejipata kweli kweli, hamna kocha ambaye ameamini katika falsafa ya kupaki basi. Aina ya wachezaji ambao wanawamiliki, ukiangalia kwa kiasi kikubwa ni wachezaji ambao wanaakisi timu ambayo itataka kupossess mpira, timu ambayo itataka muda wote kucheza kwenye lango la timu pinzani huku wakijaribu kuprogress mashambulizi yao kwa haraka. Kwa hiyo rejea hata Simba ambayo ilikuwa inapigiwa kelele kwamba haichezi vizuri, Simba ya mwalimu Robertinho ilikuwa ipaki basi. Licha kwamba ilikuwa inacheza objective football, lakini objective football ya mwalimu Robertinho ilikuwa pata mpira kwa haraka upeleke kwa mpinzani, shambulia hivyo, lakini ilikuwa haiwezi karudi nyuma ikapaki basi. Kupaki basi kuna muda inatokana tu na aina ya mechi ambayo unaiendea. Kupaki basi huwa inakuja kama mpango kazi mdogo wa siku husika, meaning ikitokea kuna ulazima wa kulinda ulichonacho baada ya kupata faida aidha ya matokeo ndani ya mchezo wa kwanza ama katika mchezo husika, basi kuna mbinu ndogo ambayo unaweza ukaitumia ndio kurudisha timu nyuma, kuhakikisha unalinda lango lako ama kuhakikisha unalinda ule mtaji wa magoli ambayo tayari unayo. Kwa hiyo yawezekana hatujawahi kushuhudia Simba ikipaki basi, lakini haiondoi possibility pale ambapo kutakuwa kuna ulazima wa kufanya hivyo. So ukirejea sasa kwenye reasons ambazo zinaweza zikawapelekea Simba kupaki basi na ugumu ambao watakutana nao, mpinzani wao Stellenbosch sio mpinzani ambaye utatakiwa kumunderestimate. Achana na historia, achana na kila kitu, rejea kwenye zile dakika 90 ambazo wamekuwa wakicheza. Stellenbosch amecheza dhidi ya Zamalek home and away. Kwenye game zote mbili Stellenbosch katika kitu ambacho wameimpress uwanjani ni kwamba walikuwa hawamuogopi mpinzani. Walikubali kwamba okay, wewe ni mkubwa, tutakuheshimu kwenye baadhi ya matukio, lakini pale ambapo tutapata nafasi ya kuja, tutakuja kwenye lango lako. Timu nyingi za ukanda wa Afrika Kusini, ukitoa tu nchi ya Afrika Kusini, ukanda wote wa Afrika Kusini ni mataifa ambayo yanaamini zaidi katika kucheza mpira. Wamejaliwa hizo techniques. Nenda Angola, nenda Mozambique, nenda South Africa, nenda Namibia, nenda Lesotho, nenda Zambia. Ni mataifa ambayo yamejaliwa wachezaji wenye techniques. Ndio maana si ajabu Simba alicheza dhidi ya Bravo, timu ambayo inashiriki mashindano kwa mara ya kwanza, lakini game zote mbili Bravo alionekana kwamba anacheza with confidence, anacheza akijua kabisa kwamba technical wise utakuja, tunaweza kumatch. Faida atakayoipata Simba against Stellenbosch ni ule ubora pamoja na history ambayo anayo. Hiyo inajenga zaidi mentality ya wachezaji wa Simba kuhakikisha kwamba wataiendea game dhidi ya Stellenbosch na wataakisi ukubwa wa Simba ndani ya zile dakika 90. Stellenbosch wao watakavyokuja mental wise katika kitu ambacho kinaweza kikawabeba ni confidence ya kumtoa Zamalek, kwamba okay, tumemtoa Zamalek, bingwa mtetezi. Simba ni challenge nyingine kubwa mbele yetu, lakini labda tukireplicate kile ambacho tulikifanya against Zamalek tunaweza tuka outshine Simba na labda tukaweza kuqualify, lakini bado advantage ya timu ya kwenda finali unaiacha kwenye mikono ya Simba because kwanza legacy ambayo wamekuwa nayo kwenye michuano hii mikubwa, wanapata hiyo charge kubwa kwamba hivi sasa Simba na chochote kinachoanza kuja kwake ni overachievement, meaning kuna ile excitement ambayo wanakuja nayo kuelekea kwenye hatua zinazofuata, kwamba kila ambacho Simba alikipata kutoka robo finali kuja nusu finali, wao sasa kinaendelea kutumika kama chachu ya kufanya vizuri zaidi. Matamanio ambayo walikuwa nayo baada ya kutoka hatua ya mtoano yalipelekea matamanio ya kutaka kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Matamanio ya kufuzu robo finali yameleta matamanio ya kuqualify kutoka nusu kwenda hatua ya finali. Kwa hiyo kwangu Stellenbosch ndio ana mlima mkubwa sana against Simba Sports Club ukilinganisha na mlima ambao Simba anao. Simba atakuja kwenye hii game. Game ya kwanza yawezekana ikawa ni game ambayo Simba akatamani kuimaliza nyumbani, lakini katika faida ambayo anaweza akaiongeza nayo, ubaya katika kitu ambacho nimekuwa nikiwa na mtazamo tofauti na watu wengi. Mimi naamini unaweza ukatoka sare ya bila bila nyumbani kwako, lakini bado ukienda ugenini ukapata faida, kwa sababu Afrika bado tuna goli la ugenini. Simba shai kuondolewa hapa kwa faida hiyo hiyo ya goli la ugenini. Alienda away akapata sare ya bila bila. UD Songo anakuja hapa alipata faida ya goli Moja tu. Simba anakuja kusawazisha baadaye, tayari mzani umeegamia kwa wapinzani. Kwa hiyo faida ya goli la ugenini inatengeneza advantage mara mbili kwa Simba. Kwangu mimi, katika kitu ambacho nimekuwa niki notice kwenye kikosi cha Simba, hawana shida kwenye kufunga. Shida inakuja tu wanafunga magoli mangapi. Lakini swala la Simba kuweka mpira kambani, it is given. Mechi zote ambazo Simba amecheza ameweka mpira kambani. Meaning wanaweza wakapata goli Zanzibar, afu at the same time wanaweza wakaenda wakapata goli kwenye uwanja wa ugenini wakiwa pale Durban, South Africa. Meaning Stellenbosch katika kitu ambacho wanatakiwa kukifanya kwenye mechi zote mbili, sio tu kuhakikisha wanamfunga Simba, bali ni kuhakikisha kwamba wanaenda wasifungwe kwanza na Simba, because wakifungwa na Simba obviously kama home and away, ina maana tayari watapata mtihani wa kwenda kusawazisha hiyo ama kusawazisha kwanza hiyo aggregate na mwisho wa siku kupanda kwenye magoli zaidi ambayo atayafunga Simba kwenye second leg. Kwa hiyo kwangu advantage wise nawaachia Simba, lakini bado tutaacha heshima kwenye zile dakika 90. Nakumbuka kuna siku nilisema hapa kwamba Simba na zaidi ya asilimia 80 ya kufuzu kwenda hatua ya fainali.
Ndio.
Hizi asilimia 20 ambazo tunaziacha ndo tunaziachia heshima ya mpira. Tunauheshimu mpira, tunaziheshimu zile dakika 90. Stellenbosch anaweza akafanya chochote, lakini so far mzani umeegamia kwa Simba kwa zaidi ya asilimia 80 kwenda hatua ya fainali.
Sawa, maoni yako ni yapi mwana michezo ambao unafuatilia Kipenga Xtra hivi sasa popote pale ulipo, tuandikie kupitia kule live YouTube East Africa Radio, lakini unaweza kuniandikia katika hendo yangu binafsi wa Stara 24 na nikapita nayo kwa kile ambacho unakiona. Unamwona Simba akienda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, tuandikie ujumbe wako hapo nasi tutapita nao. Nimeona hapa msikilizaji ameweza kuandika ujumbe wake, amesema Wastara ni kukumbushe na Wakanda, kocha ambaye unasema Wastara, naomba kuwakumbusha wewe na Wakanda hapo studio, mwalimu pekee ambaye alipita Simba ambaye ilikuwa ni muumini wa kupaki basi ni kocha Deschamps kutokea pale Ufaransa, ndo alikuwa
Sasa Lechantre mwenyewe alikuja kwenye Simba ambaye haijajipata bado. Hao waliokuja Simba iliyojipata kuanzia kwa Babu Patrick Aussems, akaja aliyefuata baada ya Patrick alikuwa ni Sven.
naki Aussems, Van der Braak,
Waliofuata hiyo ndo Simba ambayo imejipata.
Wote walikuwa wanafunguka.
Kina Lechantre kuja Simba haijajipata bado.
Walikuwa wanafunguka.
Tia maji, tia maji.
Simba fulani hivi.
Na ukiangalia kocha wa Simba, yeye amekabidhiwa Simba ipeleke nusu. Yaani malengo yake aliyopewa na uongozi wa Simba.
Na okay.
Kwa hiyo sasa kilichobaki ni chenchi tu. Lakini kazi yeye ashaambiwa kwamba sasa tunataka hii Simba tunakukabidhi mwaka huu ambayo unaijenga ihakikishe inafika nusu finali.
Ah, kwa malengo ashatimiza.
Imefika nusu, hii iliyobaki ni chenchi. Hii ni chenchi ambayo sio washabiki tunaitaka, lakini katika malengo ya mwalimu yashatimia.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu wa Simba hana deni kwa uongozi wa Simba.
Okay. Hamumdai.
Hatumdai na uongozi umdai, maana yeye alikabidhiwa timu kwamba hii timu bwana tumekupa, hakikisha inaenda nusu finali. Na bahati nzuri nusu finali. Ndio maana siku ile katika siku ambazo mwalimu wa Simba alishangilia ni siku ile. Alishangilia yule bwana. Sasa nikajiuliza, kumbe malengo yake yamefanya nini? Yametimia pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo hii kilichobaki ni chenchi ambayo sisi tunadai kwamba tunataka sasa ubingwa tushauona ule pale. Ni chenchi, lakini lengo lake lishatimia.
Sawa.